Umeniletea hiyo hela?
Hivi wewe mama una matatizo gani? Eh? Wewe unaniambia mtoto anaumwa. Nimekuja hapa kwa malengo tumpeleke mtoto hospitali. Sasa shida nini? Mimi kama baba nataka nimuone mtoto anaendeleaje na anaumwa vipi. Ili tuweze kumpeleka hospitalini. Wewe pesa ya nini sasa? Unaumwa wewe, anaumwa mtoto.
Mbona wewe mzee una mambo ya ajabu? Mimi nikajua umeleta hela tumpeleke mtoto hospitali, lakini matokeo yake umeleta porojo. Unataka tugombane tu hapa?
Mtausi. Sasa hapo ugomvi unakujaje? Ugomvi unakuja baada ya mimi kutaka kumuona mtoto. Eh? Mimi nimekuja hapa kwa lengo tumpeleke mtoto hospitalini. Sasa wewe unadai pesa. Pesa ya nini sasa? Unaumwa wewe ama anaumwa mtoto?
Mzee Kikoti, mimi nimechoka na mambo yako ya ajabu. Umeleta hela au umekuja kuleta ukorofi?
Baba.
Tunu mwanangu. Uko sawa?
Niko sawa baba. Shikamoo.
Marahaba. Wewe unaumwa wewe? Mbona zurura?
Baba, mimi naumwa. Mbona mimi siumwi baba?
Kwa hiyo haumwi kabisa?
Baba, mimi siumwi.
We Tunu we. Wewe umwi wewe? Wewe si unaumwa wewe? Wewe unamdanganya babako kama uumwi? Haya, mwambie babako kama unaumwa.
Mama, sasa mimi naumwa nini mama? Mbona mimi siumwi?
Alafu wewe njoo tumalizane ndani.
Yani TAFURANI mambo hayaeleweki, ona mama kampenda mpenzi wa mwanawe majanga.
Mke wangu, ina maana bado umekasirika mpaka sasa hivi? Eh? Hebu yaache hayo mke wangu. Tufanye ameshapita.
Mzee Kikoti, mimi unanichukuliaje mimi? Eh? Yaani mtu aje nyumbani kwangu, atukane nyumbani kwangu, aniambie mimi mbwa nyumbani kwangu, alafu unaniuliza vipi?
Mke wangu, kumbuka nilikwambia yule mwanamke ni mkorofi sana. Ndicho kilichonikimbiza mimi hata kwake.
Kwa hiyo mtu akiwa mkorofi ndo anakuja kunifanyia ukorofi nyumbani kwangu? Eh? Mzee Kikoti, nilishawahi kukwambia kuwa mimi simtaki mwanamke wako hapa nyumbani kwangu. Kwa nini anakuja? Eh? Au mimi umenichukulia tambara la deki, unanikanyaga unavyotaka, si ndio?
Mke wangu, mimi naomba unisamehe tu bure. Yule mwanamke hata sielewi kafuata nini hapa. Yaani kaja kama unavyoona ni ghafla tu vu kaingia. Alafu sitoshe namba yangu ya simu anayo, anashindwa kunipigia simu kwamba na shida moja mbili tatu. Eh? Yule alikuwa na jambo lake hapa. Sio bure. Ingekuwa ni pesa tu angepiga hata simu. Maana sisi anapiga simu namtumia pesa. Hayo mko kutufanya ameisha. Naomba unisamehe mimi bure. Tuende na maisha yetu. Sawa mke wangu?
Naomba nikwambie kitu. Kuanzia leo naomba isijirudie hiki kilichotokea.
Sawa mke wangu. Hili bado nilifanyie kazi haraka iwezekanavyo. Lakini sasa wewe ndio utakao msaada kwangu kunisaidia ili mambo yaende sawa. Yule mwanamke mimi sitaki kumuona hapa kwangu. Nilishamwachia ile nyumba pale, lakini sielewi yeye ananifuata fuata nini.
Sawa. Ehe, vipi huko ulikoenda? Mgonjwa anaendeleaje?
Ah.
Wangu utacheka ufe. Hakuna cha mgonjwa wala cha nini. Yaani nafika tu pale, bahati nzuri wote nimewakuta pale. Mtoto namuuliza haumwi wala kuna neno msumbua. Sasa kaa ujiulize, yule mama anawaza nini eh? Yule mama asema alikuwa na shida zake tu za fedha, lakini kaona atazipate vipi pesa zangu azingizie watoto wanaumwa eh?
Mzee Kikoti, ndio maana unaambiwa kosea vyote usikosee kuoa. Ila we baba una moyo sana. Watoto watatu na tabia za yule mwanamke. Una kiti chako peke yako.
Bwana, haya Mungu anajua. Unajua tu kama wale mwanzo wanakuwa kama malaika kabisa, lakini sijapata kuona mtu unavumilia mpaka unashindwa mwenyewe eh?
Basi pole.
Asante, lakini najua ataisha. Ni lazima tutafute mbinu yoyote ya kulimaliza ile tatizo kwa yule mama.
Basi sawa, acha mimi niende nikakuandalia chakula.
Asante.
Mwanangu, nimekuja, nimesikia hapa mnakopesha hela za riba.
Karibu sana mama wangu.
Asante.
Sisi hapa tunatoa mikopo kiwango cha chini kabisa ni 100,000. Kuambatanisha na riba. Pia utakapolipa vizuri, basi tunaweza kuongezea kiasi kikubwa zaidi kutoa. Karibu sana.
Asante. Sasa nitaka kujua hiyo 100,000 riba yake ni bei gani na masharti yake ni nini na unatakiwa kulipa kwa muda gani?
Awali kabisa sisi ofisi zetu za mikopo tuna vigezo vyetu na masharti ambayo inabidi vizingatiwe kabla ya kutoa mkopo. Kuna kitambulisho cha taifa au cha NIDA lazima uwe nacho, pia na wadhamini, na pia itabidi kutembelee katika maeneo yako ya kazi na nyumbani kwako. Yes, na hii karatasi ina maelekezo yote kuhusu vigezo na masharti yetu ya mikopo.
Na kuhusu labda vigezo vya wale watakuja kunidhamini.
Okay, sawa. Kwanza wadhamini wako vile wawili, cha kwanza na passport size zao zisikose, pia na karatasi kutoka serikali za mitaa au kwa mjumbe. Lakini na pia wadhamini wako wote wawe na makazi yao, sio ya kupanga, makazi yao wawe nayo.
Asante sana mwanangu.
Basi karibu.
Asante. Ngoja basi nikalifanyie kazi. Nahisi kesho au kesho kutwa nitakuja.
Basi karibu sana.
Asante.
Huyu mama hodari wa kukopa, ila mgumu kurudisha. Mbabaifu analeta visa, ukija kumdai anakutoroka. Kuna tafulani mambo hayaeleweki, ona mama kampenda mpenzi wa mwanae. Yani tafulani mambo hayaeleweki, ona mama kampenda mpenzi wa mwanae. Majanga huku majanga, mtaani majanga, kila siku anajirudia.
Kwema, ilo tabasamu.
Jamani, kodi si tabasamu. Nimefurahi kukuona udugu wangu. Yaani huwezi amini, huu mguu ulikuwa unakuja kwako, nimemshukuru Mungu ameniletea. Na nilikuwa nafikiria kufika kwa mlokole, najua hili. Ningechoka zaidi. Udugu mwenzio, mimi na jambo langu. Nikasema wakumfikishia nani? Angonila. Dada, mimi nilitaka kukopa mkopo. Mkopo huo unataka mdhamini. Na mimi nimeangalia, nimechekecha, nikaona wewe ndio ndugu yangu.
Kwa naomba ukanisaidie kunidhamini nipate hela ndugu yako.
Hapo hapo kwenye kudhamini. Bibi wewe usije kunikausha tumbo la uzazi likanicheza. Unakumbuka ule mkopo ambao tumekudhamini kwenye kikundi chengine kile? Mimi ndo niliweka dhamana yangu. Cha ajabu kaulete hela kwa wakati, unatucheleweshea, sisi tunabaki pale tunakulipia wewe. Eh? Nazipata wapi mimi hela za kukulipiaga kila wiki? Wakati maisha yenyewe ya kwangu siyaelewi. Hali ngumu sasa hivi. Siwezi tena kukudhamini. Udugu wangu kwa hilo utanisamehe.
Jamani yangu, kwani kipi cha ajabu hapo mdogo wangu? Yaliyotokea mwanzo siwezi kurudia, naomba nisaidie. Nisaidie kibonge wangu. Nisaidie kuniwekea mzamana, mwenzio nina matatizo. Leo hii nina shida mimi, nakopa kama mjinga. Lakini unajua mambo haya yanageuka.
Sawa yanageuka, lakini sio kwa wewe. Wewe umezidi. Alafu we mama, tangia umeanza kuchukua hiyo mikopo, sijai kuona umefanya jambo lolote la maana. Alafu mbona juzi tu tumetoka kuchukua mkopo, zile hela umezifanyia nini? Mpaka leo hii utake kuchukua mkopo mwingine. Wewe umeachaga tamaa.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Unajua shida haina mmoja. Leo mimi nahangaika hapa kama chizi kuja kutafuta wadhamini wakanidhamini nichukue hela. Lakini kumbuka na wewe yatakukuta haya. Haina haja kuniuliza sana kwamba hela nimepeleka wapi. Wewe kwa sababu umekataa kunisaidia, basi mimi nashukuru.
Sio kwa wewe. Naweza nikawadhamini wote katika huu mji, lakini sio wewe. Mama umezidi. Kila kona unadaiwa wewe tu. Utuachiage na wenzako tukapumua wewe mama.
Huyu mama hodari wa kukopa, ila mgumu kurudisha. Mbabaifu analeta visa, ukija kumdai anakutoroka. Huku majanga, mtaani majanga, kila siku anajirudia, Kikoti anajirudia.
Wanangu, nafikiri mnajua kwa kiasi gani mimi ninavyowapenda. Mimi ni baba kwenu, siwezi nikawatelekeza nyie hata siku moja. Mama yenu anawadanganya tu kwa baba yenu kawatelekeza, sio nini na nini na nini, maneno kibao, lakini sio kweli. Mimi kama pesa za matumizi nazitoa kama kawaida kwenu, nafikiri nyinyi ni mashahidi eh? Lakini mama yenu amekuwa na maneno mengi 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 sana. Mimi kutoka hapa ni kwa sababu ya mama yenu, nisingeweza kuvumilia kwa vituko anavyonifanyia. Sasa basi, mimi niwaombe kitu kimoja, kutokana na haya maisha mnayoyaishi sasa hivi haya, mimi kwangu naona kama sio maisha sahihi. Sasa basi, nataka nyinyi mkaishi na mimi kwa mama yenu mdogo, unanielewa? Kwa sababu mkiwa na mimi karibu, nitakuwa nawaangalia kama nilivyokuwa nawaangalia zamani eh? Mlikuwa hivi nyinyi? Mimi leo inaniuma ninavyoona wanangu mko hivi eh? Kwa hiyo mjipange, mjiandae, naenda kuongea na mama yenu mdogo, nyinyi mkaishi nyumbani kwangu. Mama yenu mdogo hana shida kabisa, najua anawapenda, nataka na nyinyi vizuri tu. Tumeelewana?
Sawa baba, sisi tumekuelewa. Ikizingatia na situation tunayopitia hapa nyumbani, kiukweli mama hatumuelewi. Maana kuna muda mwingi ana doubt kwetu, anakuwa ni mkali, tunakuwa hatuna amani. Au nyewe wenzangu mnasemaje?
Basi mimi naona kwa hili mjiandae tuondoke, sawa? Nitakuja wakati wowote kuwachukua Tumeelewana?
Sawa baba, sisi tumekuelewa.
Ni bora wanangu tukakae pamoja. Hivi mimi roho inaniuma, mimi ni baba, nyinyi ni damu yangu mimi. Msione hivi jamani. Muda mwingine nakaa mimi nahuzunika sana kwa ajili ya watoto wangu. Nafikiri Tunu, mjiandae, sawa?
Ni sawa baba unachokisema, lakini mama anaweza akaturuhusu sisi tuende tukaishi kwa mama mdogo?
Jamani, kwa nini nasiruhusu? Kumbukeni nyinyi ni damu yangu mimi. Si unanielewa? Nyinyi ni ukoo wa kina Kikoti, sio kwa mama yenu. Tunu atakubali, kwa nini asikubali? Alafu ataona ndio kwanza tumemtulia mzigo. Mama yenu anavyopenda starehe. Eh? Tunu, sio na wasiwasi kabisa. Sawa mwana. Ah, mama yenu ana taabu huyo. Ah, haya, nafikiri tumeelewana. Sawa eh? Sawa nangu?
Sawa.
Haya.
Huku majanga, mtaani majanga, kila siku anajirudia Kikoti na
Baba yenu kashaondoka kwa nje?
Ndio mama, baba kashaondoka.
Mlikuwa mnaongea naye nini? Nake mlikaa kwa utulivu mnamsikiliza huyo baba yenu. Mlikuwa mnaongea naye nini?
Alikuja tu kutusalimia na kutujulia hali. Hatujaongea naye kitu tena yoyote.
Ishka. Hebu niambie ukweli.
Mama, ya nini nikuogope?
We Tunu, anachosema dadako ni cha ukweli? Yaani hata wewe unanificha au kwa sababu kipenzi cha babako wewe? Hmm? Haya, ngoja tuone. Si nyinyi mnanificha, msubirini huyo aje. Atakuja kuniambia kila kitu. Takuwa mnayabananga.
Huyu mama hodari wa kukopa, ila mgumu kurudisha, mbabaifu analeta.
Kipenzi, vipi ile issue ulimalizana naye yule bosi wako?
Nishamalizana naye muda sana. Unajua yule jamaa anawekaga sifa tu, akiona watoto wazuri kama nyie anakuwa anavimba, lakini hamna issue yoyote pale. Mimi nilijua anataka sifa tu.
Pesa ulimlipa?
Ela wapi, mimi nimetoka pale nikamwambia mimi najua unanidai na hii chombo hii hapa, hii chuma toka umeichukua mimi ndo naimiliki. Kwa hiyo mpaka saizi imefikia stage karibia namaliza mkataba, alafu nakuja kuniwakia kwa vitu vidogo. Umeona, nimemtekenya kanipa funguo.
Haya bana.
Ila sema kaniharibia sana. Unajua ile siku mimi nilitegemea enda mwendo wa show show, alafu dakika za mwisho mizunguko kama ile pale, mshikaji anakuja anavimba kama vile ujue kanikata.
Umeanza.
Naachaje tena, si unajua ndo vitu vyangu. Ehe. Kwa hiyo vipi sasa leo si unyama tunaenda kuruka show show?
Ah, tutaangalia.
Ah, sawa.
Kipenzi, ngoja basi niwe nyumbani, ndio umeenda.
Sawa, haina shida. Ishakuwa balaa.
Ani?
Mbona hivyo?
Jamani, hivyo nini tena? Yule nani?
Si dereva bodaboda yule, nimetoka naye Kitunda kanishusha pale nikaa nasubiri change.
Mwanangu, dereva bodaboda umekaa naye muda mrefu huo, unasubiri change. Yaani nimetoka kule nimekukuta pale mpaka nafika hapa unasubiria tu change. Mwenyewe umekaa umejiachia. Mama, dereva bodaboda simtaki nyumbani kwangu. Taarifa unayo.